Bana, tukielekea kwenye dirisha dogo la usajili Desemba, bana, tetesi zimeendelea kuwa nyingi na tumekuwa tukikuletea taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika na vilabu vya Simba na Yanga. Sasa tunasema wakati unawinda wewe pia unakuwa unawindwa bila kujua. Sasa wakati tunazungumza kwamba Simba wanamhitaji huyu, Yanga wanamhitaji huyu, bana, kuna vilabu vingine pia ambavyo vinachungulia kuona kama vinaweza kuchomoa baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya vilabu vya Simba na Yanga, kama ambavyo tulishuhudia kwa Fiston Kalala Mayele wakati ule akitolewa ndani ya klabu ya Yanga ndani ya kuelekea ndani ya klabu ya Pyramids, na wakati huo Fiston Kalala Mayele ilikuwa kama vile nyota imewaka. Sasa hiki pengine huenda kikajitokeza tena baada ya hii tetesi ya Ibra Bacca kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambaye tumeona taarifa yake ya kuhitajika na klabu ya Pyramids. Wale wale wanataka kufanya jambo ndani ya klabu ya Yanga baada ya kufanya jambo kwa Fiston Kalala Mayele. Sasa unaambiwa baada ya kupita kwenye vilabu vitatu vya Zanzibar, Jang'ombe Boys 2017 mpaka 19, Malindi FC 2019 na 21, na baadaye kutimkia ndani ya klabu ya KMKM kikosi cha kuzuia magendo, na baadaye kutimkia Yanga Sports Club ya Tanzania mwaka 2022. Sasa nyota inakwenda kung'aa kwenye ligi ya Misri kama mambo hayatabadilika. Taarifa ni kwamba rais wa klabu ya Pyramids FC Mamadou Eidi ambaye alikamilisha dili la mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele, ambapo inasemekana walimsajili kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Bana, kwa sasa rais huyo wa Pyramids bado yupo kwenye mazungumzo ya serious sana ili kufanikisha dili la Ibrahim Hamadi Bacca. Bana, Pyramids inataka kumsajili kutokana na mabeki wake wakati kuwa na changamoto kadhaa, moja ya umri wa Ahmed Sam ambaye ana umri wa miaka 32 pamoja na Ali Gabli ambaye ana miaka 35, hivyo wanahitaji damu changa. Sababu nyingine inayofanya wamsajili Bacca vile vile ni beki wao mwingine wakati Osama Galali kuwa majeruhi mwanzoni mwa msimu. Bana, ifahamike kuwa usajili wa Bacca ndani ya Pyramids FC so wa kwanza, walishamsajili Mayele kama ambavyo pia nimekujuza, na mashabiki wengi wa Yanga hawakuamini. Safari hii wamehamia kwa Bacca huku vyombo vya habari vya Misri vikidai kuwa Pyramids imetenga dola 250,000 za Kimarekani, ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania ili kukamilisha dili hili kwa kuvunja mkataba wake haraka sana ambao unaisha 2027. Unaambiwa maisha ya Yanga bila Ibrahim Bacca yatakuwaje? Na je, tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa kwamba Lameck Lawi anakuja ndani ya klabu ya Yanga, je, ataziba pengo lake? Ni moja kati ya swali ambalo unaweza ukajiuliza baada ya taarifa hizi za Ibrahim Bacca kuzungumzwa kwamba huenda akatimkia ndani ya klabu ya Pyramids. Lakini pia tumeona ukiachana na Ibrahim Bacca tuliona tetesi za Clement Mzize ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Tuliona zilizungumzwa sana na baadaye Yanga wakaja na tamko kwamba hawatomwachia mchezaji yoyote, na wakazungumza kwamba bado Clement Mzize ni mchezaji wa klabu ya Yanga, kwa hiyo wao ndio wataamua, na wakasema thamani ya Clement Mzize ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Mwisho wa siku tetesi zika zimekufa, na kwa sasa Clement Mzize ni mchezaji wa klabu ya Yanga bado. Lakini kwa hiki cha Ibrahim Bacca tunafahamu moja kati ya mabeki ambao kwa Afrika Mashariki na Kati kwa mabeki watano ambao pengine unaweza ukataja ambao wanafanya vizuri, huwezi ukamwacha kumtaja Ibra Bacca, moja kati ya mabeki ambao tunafahamu safari yake ya mafanikio. Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, wana ilianzia Yanga walipokuwa inacheza na Waarabu kutoka Tunisia, na baada ya Ibra Bacca kupata nafasi alionyesha kitu, na baada ya hapo moto wako uliwaka mpaka leo. Tumeona mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia tumeona mafanikio makubwa sana ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya mabeki ambao kwa sasa wanazungumzwa, wako midomoni mwa mashabiki wa Tanzania. Yaani unapozungumza hii leo kwamba kuna tetesi za kumhitaji Ibra Bacca, manake mioyo ya mashabiki wa Yanga inakuwa juu kama ambavyo ilikuwa juu kwa Fiston Kalala Mayele. Hawakuamini kilichotokea. Tuliona taarifa nyingi, baadhi ya mashabiki wa Yanga wengine walikuwa wakiomba, wengine kama ambavyo tulisikia pia kwa Fiston Kalala Mayele kwamba Alifanyiwa figisu ili aumizwe asiondoke ndani ya klabu ya Yanga, mradi tu Pyramids wajue kwamba Fiston Kalala ni majeruhi. Lakini kama ambavyo pia Fiston Kalala Mayele alizungumza kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga walimtupia sijui majini, yani yote hayo, na hiyo ni kwa sababu tu Yanga hawakuhitaji Fiston Kalala Mayele aondoke kutokana na ule msaada ambao alikuwa akiutoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinazungumzwa kwamba Ibra Bacca wanatakiwa na Pyramids, na tunafahamu uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na virabu kutoka huko Uarabuni. Yani ni moja kati ya virabu ambavyo vikimtaka mchezaji yoyote tunafahamu vinaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hiki ambacho kinazungumzwa, tumeona wachezaji wengi wakisajiliwa kwa mabilioni ya fedha kutoka nchi nyingine kuelekea ndani ya nchi za Kiarabu. Al Ahly ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatumia pesa nyingi sana. Percy Tau alipotolewa ndani ya klabu ya Mamelodi ni moja kati ya vilabu ambavyo vilitoa pesa nyingi sana kumhitaji mchezaji huyo. Lakini pia tuna wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa kwa mabilioni ya pesa ndani ya vilabu hivyo. Kwa hiyo taarifa ama tetesi hii ya Ibra Bacca kutakiwa na Pyramids ni moja kati ya tetesi ambayo Yanga wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia. Yanga wanatakiwa kuangalia pengine ni nani ambaye anakuja kurithi mikoba ya Ibra Bacca. Kama ambavyo nimekujuza, tetesi zinazungumza kwamba Lameck Lawi dirisha dogo la usajili atajiunga ndani ya klabu ya Yanga na ni moja kati ya sajili ambazo pengine huenda Yanga ametazama mbali na Yanga ameona pengine lolote linaweza likatokea, na ndio maana unaona wameanza pia kuhusishwa na Lameck Lawi. Pengine hata hizi tetesi huenda pia zikawa zinawashtua kwamba huenda jambo lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo tunasubiri kuona dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, hili ambalo linazungumzwa la Ibra Bacca kutimkia ndani ya klabu ya Pyramids kumfuata Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa tunafahamu anaendelea kula shushu baada ya kusajiliwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 2. Bwana, tuone pia hili swala la Ibra Bacca, lakini ni moja kati ya taarifa ambayo si njema sana kwa mashabiki wa Yanga, si njema sana hata kwa uongozi wa klabu ya Yanga ambao wanajivunia safu ya beki ya Ibra Bacca akishirikiana na wenzake akina Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nikusogezee kuhusiana na tetesi hizi ambazo zinamhusisha Ibra Bacca ndani ya klabu ya Pyramids. Unaweza ukacomment kwenye comments hapo chini ukiniambia kwamba unadhani Ibra Bacca akiondoka ndani ya klabu ya Yanga ni nani mrithi, na je, kuna beki ambaye kwa sasa anafanya vizuri pengine ambaye ukimleta ndani ya klabu ya Yanga anaweza kuvaa viatu vya Ibra Bacca, ama Yanga wajiandae kisaikolojia kuhusiana na hii tetesi? Bwana, unaweza kucomment kwenye comment section hapo chini ukazungumza nami kuhusiana na hii tetesi ya Ibra Bacca kutakiwa ndani ya klabu ya Pyramids ambao walifanya makubwa wakimchukua Fiston Kalala Mayele kwenye nyakati ambazo
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.